Sana kupata taarifa ya hatua zilizofikiwa mpaka sasa kwamba toka mradi umeanza mpaka leo bado tuko kwenye nafasi nzuri, kwa wakandarasi wanafanya vizuri na sisi serikali kuwajibika kwao tunaendelea vizuri. Lakini nimepata fursa kuona pia eneo lote la mradi na kazi zinavyoendelea. Tumeona kazi nzuri ambayo imefanywa kuanzia mradi ulipoanza mwezi Juni mwaka jana na kufikia leo hii. Ni hatua mzuri, lakini pia tunashukuru kuona kwamba wakandarasi wanaendelea vizuri. Nimeshapata nafasi ya kukutana nao Dar es Salaam kujua matatizo yao, na nashukuru wizara kupitia pia taasisi yetu ya TANESCO mmekuwa karibu nao kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii vizuri, na hayo ndio matarajio ya Watanzania. Mradi huu kwetu ni wa kimkakati na ni mradi mkubwa. Mradi huu toka ulipobuniwa na Mheshimiwa Rais na kuanza kuutekeleza, Watanzania wamekuwa wakipata taarifa za manufaa yatakayopatikana na mradi huu. Kwa hiyo Watanzania wanasubiri kwa hamu sana kuona tunafanikiwa kupata mradi ambao utazalisha umeme kwa kiwango cha kutosha kuliko mahitaji yetu. Kama ambavyo waziri ameeleza, sasa hivi umeme unaopata karibu megawati 1200, lakini tukizalisha na huu 2115 tutakuwa na megawati za kutosha kutumia umeme ndani ya nchi mpaka vitongojini, lakini pia tutakuwa na ziada kwa ajili ya kwenda nje. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na ni wa kimkakati, na huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambako mwaka huu serikali italazimika kuwaambia Watanzania tumefikia hatua gani kwenye mradi wetu ambao tunausubiri. Nitumie nafasi pia kuwapongeza wakandarasi wetu ambao pia wanafanya kazi hii. Elsewedy ni kampuni kubwa nchini Misri. Nimepata nafasi ya kwenda kuona, nimeona namna ambavyo wamejisheneza katika kazi za ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo bado serikali ilifanya maamuzi sahihi kuipata kampuni hii ya Elsewedy kufanya kazi hii hapa kwetu, na wana uzoefu mkubwa wa kujenga mabwawa. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kazi hii nayo itafanywa vizuri. Ndugu wa Tanzania, kwa hali ya awali na taarifa za awali tulizopata zinaonyesha kuwa na matumaini makubwa, na hasa kwa kauli yako Mheshimiwa Waziri kwamba mradi huu utatekelezwa kwa kipindi kilichokubalika kadiri ya mikataba ilivyokuwa, na ikiwezekana jitihada zinazofanywa ni kukamilisha kabla ya wakati. Hilo ndio jambo letu kubwa ambalo tunatamani tuone mradi huu ukiwa unakamilika mapema. Hatua zote ambazo mnaenda nazo ni mzuri na nitakwenda kuona, na kila mahali nimeona kupitia wasilisho la utaalamu wetu matumaini ni makubwa, lakini pia tunataka tuanze kuona yale manufaa tunayoyapata kupitia mradi huu. Nimeeleza kwamba mradi huu tunatarajia kupata umeme mwingi. Mradi huu utasaidia pia hata kupunguza athari za mto wa mafuriko kwa wananchi wanaokaa pembezoni mwa mto huu, kwa sababu maji yanapotoka hapa yanakuwa yanatoka kwa utaratibu, na mradi huu utawasaidia wananchi wote walioko jirani na mto huu utumie vizuri, ikiwemo na mkoa wa Pwani, Morogoro na Dar es Salaam. Lakini mradi huu pia nao tunapata faida ya kitalii, kwamba watu watakuwa wanapenda kuja kuangalia. Kwa hiyo watalii wa ndani wa Tanzania wenyewe watakuja kuona, lakini kutoka nje, na kwa kuwa eneo hili sasa ni la Nyerere National Park, nayo pia itakaribisha watalii wengi kuona. Kwa hiyo tutapata pato huko ndani. Lakini mradi huu pia umetupa faida kubwa ya ajira, ajira ambayo duniani kote imekuwa ni tatizo kwa nchi mbalimbali. Sisi Tanzania kwa ubunifu wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kujenga mradi huu wa kimkakati, manake pia tunatatua tatizo la ajira au changamoto ya ajira. Nimefurahi kusikia kwamba tumeajiri Watanzania kwa asilimia 83 wapatao 3,300 na Idadi ambayo pia nimeipata hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri, na hizo ndio faida ambazo sisi tunazihitaji tuzipate na tutaziona. Tutaona, na nimeona vijana wengi wako hapa wanaendelea na kazi. Pamoja na faida hizi, nimepokea changamoto kutoka kwa mtendaji wetu. Moja, tatizo la kufikika hasa wakati huu wa mvua nyingi, lakini tunaamini sasa mvua ndio zinaisha, kwa hiyo miundombinu itafunguka, njia yetu ya reli haitapata shida tena, na tutaendelea kutumia hali hiyo. Na kwa bahati nzuri, pamoja na mvua zote mpaka leo hii mradi haujayumba, kazi zimekuwa zikiendelea na hazitabadilisha muda wa kumaliza mradi. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea vizuri. Kwa hiyo lisimamiwe, na tunahitaji kuona mradi unakamilika mapema pamoja na athari ya mvua ambayo imejitokeza. Kuharibika kwa reli kunatokana na hizi mvua, naamini sasa reli itaimarika, lakini pia reli hii tumeimarisha tena. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kuimarisha reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Fuga na kuimarisha kituo kile kuwa ni kituo sasa cha mapokezi ya mizigo mbalimbali. Tumeimarisha madaraja na shughuli nzima za reli, kwa hiyo hatutakuwa na shida. Zile fedha zote zimeshafanya kazi yake na sisi tumeshakagua pia kuona matumizi yao. Kwa hiyo tunaamini uimara wa reli unaimarisha pia kukamilika kwa kazi hii hapa kwa wakati. Tunatarajia tuone wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, subcontractors wafanya kazi yao vizuri, lakini pia na sisi tusimamie wale ambao tumewaweka hapa site kusimamia shughuli hii waendelee kuwepo hapa. Hawa wanapopata shida mara moja tatizo linatatuliwa. Tusingehitaji tena wanapata shida alafu mhusika hayupo. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa TANESCO hakikisha wale wasimamizi wetu kuanzia yule mtaalamu, lakini pia na wale wote ambao wamepewa hapa majukumu ya kuhakikisha kwamba wako hapa, wote wanakuwa kituoni na kusaidia wakandarasi na subcontractors kufanya kazi yao vilivyo.